Unajua ukigrow, hata ukigrow Nairobi na hamna pesa, lazima ujue kikwenu.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Masonko ndio unapatanga nasikianga lakini siwezi ongea.
Eh.
Mugeni hadi mwanaume hata unaweza pata hata budako sahii anaogopa kukiona vifaranga. Sio na wale watu wakadem kamekula sijui ni octopus ama ni nini.
Eh.
Mpaka inajishika hivi isimezwe. Inameza. Inakwambia Wachina wale unaweza China bana, unaweza dhani umepata best mnashinda na yeye, kumbe wewe ndiye sapa yake. Punda Kenya kwanza ziko Mwea na Lamu pekee. Huko kwingine wanasemanga wacha nitumie ng'ombe.
Eh.
Wacha nitumie ng'ombe. Unajua ng'ombe ukimalizana nayo unakula.
Bull. Mm.
Sasa, see, you know how we do it, man.
Yeah.
First of all, welcome to the party. Welcome to the party. Welcome to my channel.
Uh-huh.
It's your boy Jasper Murume. Karibu sana.
Tulisema ni man.
It's your man. It's your man Jasper Murume.
Mm.
And of course tunaanza na ile jeshi yenye ilicomment pale hivyo.
Mm.
Acha tufinye hapa hivi newest. Newest and then tushuke oldest. Football now. Na kucheki sana, big up yourself. Michael Wekesa, big up yourself. Felix Mwendo kama kawaida. Bigirimana Thierry na kucheki, big up yourself. And of course Ruganzu na kucheki. Slimtech Kenya na kucheki. Big up yourself. Thank you so much for always watching our content, manze. We appreciate you. It's because of you that tunaweza kufanya hii kitu. Na tusikuwe tunaruka advertisements, hizo ad.
Ndio.
Na acha inacheza.
Eh.
Hivyo ndivyo tutaomoka.
Mm.
Sasa kitu ndogo kama hii inaweza kusumbua.
Mm.
Na mniambie ni nini naweza fanya?
Eh.
Juu nimekasirika.
Eh.
Haya, meshi iko sawa, lakini sasa hapa hivi chini zinatokea hapa.
Eh, okay.
Unaona?
Eh.
Na unaweza kuwa unanijiuliza mbona zisitoke? Hapana, sifai kutoka, kuja nikuonyeshe kwa nini zisitoke. Haya, kwanza angalia hapo.
Ah, halo. Eh?
Kuja, kuja. Sasa mimi siwezi kuwa nafanya kazi ya kuosha kuku miguu.
Mm. Mhm. Ndio.
Juu sasa hapa kunafaa kuwa na spinach.
Eh. Hapo.
Na tulikuwa tumemea lakini tukakulwa. Mimi nashangaa mbona zimeia haraka.
Eh.
Kumbe kuku zinatoka zinakuja zinakula. Hapa sukuma zilingekuwa kubwa zaidi hapa hivi.
Ndio.
Ukiangalia very closely, karibia hapa kabisa utaona zimekatokatwa.
Mm. Mm. Eh.
Hizo ni kuku. Mimi siwezi kubali kuku zikule na sare yangu.
Eh.
Sasa hizo kuku tumeamua zikae ndani.
Mhm.
Na mniambia ni nini nafaa kuweka hapo hivyo chini?
Mm.
Ama nahitaji kuweka mchanga kwa gunia? Nafaa kuweka nini hapo hivyo chini? Juu ukiweka mchanga zinatoa toa pole pole.
Mm. Ni mbao.
Nafaa kuweka mbao.
Eh.
Kwa sasa wacha niweke mchanga ingine. Si ndio?
Sawa. Ama naona ukishawekelea hiyo mchanga sasa. Sasa uimwagilie maji.
Nikanyage.
Eh.
Uko
Sasa kakuya kama kamawe.
haziwezi nini hiyo?
Ngumu.
Zitatoa, au unajua kuku wewe.
Shida ni kuboeka.
Zitaboeka na zitaitoa. Acha turushe mchanga hapo kwanza.
Haya.
So uzuri kuna mchanga hapa hivi kwa wingi sana hapa hivi, kuna shimo ya choo iko hapa hivi imechimbwa.
Mhm.
Haya. Tunarusha bucket 10. Sawa?
Mm.
Nikupate hapa hivi wewe. Nitakusosi.
Alafu sasa nikuulize Jasper. Hapo hivyo utafuga hata layer tukalea tulea kidogo hivi na broiler.
Sisi pia zinale.
Okay, naongelea zile zingine.
Hizo pia zinale. So, unajua mimi niko na kazi zingine mingi za kufanya pia.
Mm. Mm.
So sitaki kitu yenye itanifunga sana.
Okay.
Nataka pia ako kanini ako ka freedom ka free range kidogo.
Mavienyo.
Free range kienyeji unajua ni kuku iko comfortable free range.
Mm.
Yaani kuku ukiachilia kidogo hivi ama kurushia tu mahindi. Siku moja unaweza rushia tu mahindi kwa huko kwa mamchanga zinabaki zikitafuta.
Mm. Mm.
So ni much easier.
Okay.
Layers na hizo zingine Kidogo ni kazi mingi kidogo.
Okay.
Zinaweza kuwa na pesa mingi zaidi, but kidogo pale zinasumbua kidogo. Mimi niko willing kufanya hiyo kitu indigenous, hizo makuku indigenous. Ni satisfying kwangu pia. Mimi nataka kitu hiyo, nataka origi.
Okay. Broiler.
Hadi wife yangu nataka kienyeji.
Alafu broiler zinakuwa za nini? Za nyama, si ndio? Alafu sasa hizo za mayai hazikulwangwi.
Kuna za nyama na kuna za mayai. Zinakulwa, mbona zisikulwe? Ni ati tu zinaitwa za mayai kwa sababu hizo ndio zinaitwa za mayai, ziko sawa na mayai. Sasa unajaribu kuniambia kuku ya mayai ikizeeka tunaua tunazika kama punda. Oh, ushaijua watu wengi kwa nini hawapendi kutumia punda?
Kwa nini?
Ni juu ukimaliza nayo uikuli, mtu wangu.
Aye.
Ah, Africans, we don't like wastage. Punda Kenya kwanza ziko Mwea na Lamu pekee. Huko kwingine wanasemanga wacha nitumie ng'ombe. Wacha nitumie ng'ombe. Unajua ng'ombe ukimalizana nayo unakula.
Bull. Guy, yako ni karo kabaya.
Hapana, ni economy bana.
Economy.
Unaona wazungu pia wako na mafarasi. Farasi pia saa zingine unishangaza. Hadi sasa farasi kama saizi ni ya nini? Apart from racing, farasi kazi yake ni gani isipokuwa racing? Juu sioni kama zinatumiangwa siku hizi kupull cart.
Oje itaandikwa na askari wa farasi town wewe.
Hizi nimeona Nairobi hizi.
Mm?
Hizi.
Mm.
Bwana kuku unakata taya.
Mm.
Unakata taya hapo ndio zinakunywianga maji.
Eh.
Taya moja inatoka mbili. We sasa usikii pale Nairobi ni ngori kwa sababu wasee wanafanyaga ukulima na maji ya sewage.
Eh. Eh. Okay.
Na sio sewage pekee, unapata sasa mpaka makampuni.
Mm.
Si unajua Nairobi is a very industrialized city.
Mm.
Pale hivyo mafactory bana zinaachilia maji zingine ziko na chemicals mbaya.
Mm.
Zinashuka tu hivyo zinaingia kwa maswamp, unapata wasee wamepanda mandoma na masukuma huko.
Yeah.
Usikii sasa hata madaktari wanashasema sasa hizo mandoma ni zingine mbaya sana zina cause makansa huko hivyo Nairobi.
Ndoma ndoma.
Ndoma kwa sababu sasa ndoma ndio ikue sasa ndoma lazima ipandwe kwa swamp ni kwa sababu huwa ina absorb maji mingi sana ndio ifure.
Eh.
Ina absorb minerals mingi sana.
Eh.
Hiyo ni kumaanisha kama hapo hivyo kuna anything apart from minerals pia hiyo inaabsorbiwa vizuri sana.
Okay.
Unaona?
Eh.
Na masukuma wiki, inasemekana masukuma pia ni ngori pale hivyo Nairobi ziko na mazinc sijui na manini.
Eh.
Bana ukulima ya Nairobi ni mbaya bwana, hii inafaa ibaniwe kabisa kabisa kabisa. Na sijui kama ni Nairobi pekee, kwa sababu unapata hizo mariver zote zinashuka.
Mm. Mhm.
Si kuna tu river kadhaa Nairobi.
Eh.
Of course Nairobi is a cool place of cool waters, very wet.
Mm.
Hata manyumba zinajengangwa tu kwa swamp, unakuja unaekelea nyumba hapo hivyo maji itafuta mahali itaenda.
Eh.
Hizo mariver zote zinaendanga zinaingia river inaitwa Athi River.
Okay.
Ndio sababu sasa Athi River ukienda side ya Mombasa unaiona, unaivuka, si ndio?
Mm. Eh.
Ukikuja hii side ya Thika pia unaipata. Hiyo ni kumaanisha hiyo river inapitanga Nairobi chini ya Nairobi hivi.
Ndio. Mm.
Kumaanisha river zote za Nairobi zinaingia wapi? Mtu wangu ukikuja huku hivi Thika, ukienda kuvuka sasa unaenda place kama place fulani inaitwa Oldonyo Sabuk.
Huko ndani. Mm.
Ukienda sasa kuvuka ama unaenda hii place inaitwa 14 Falls.
Eh.
Nataka tuende huko very soon.
Okay.
Hapo sasa ndio unakujanga unajua uchafu ni nini.
Eh.
Paper bags zimejaa, uchafu imejaa kwa mto, alafu unapata uchafu, unajua ukianza kukaribia cataract, maji inakuwa imetulia, alafu sasa inaanza kukimbia.
Mm. Yeah.
So kabla ifike huko chini 14 Falls, huku hivi juu kwa bridge, hii bridge yenye ilikuwa imejaa, yenye hadi ilikuwa imebomoka hii time ya floods.
Mm. Eh. Uh-huh.
Hapo hivyo kulikuwaga mtu wangu kumejaa matakataka, hata huoni maji. Maji yenyewe inanuka, ni nyeusi na ni river kubwa bana, Athi River, a whole Athi River.
We.
Something needs to be done yesterday. Kitu inahitaji kufanyika very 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 soon.
Mm.
Sijui Nairobi itakuja kufanyiwa nini, lakini hiyo river, kwa sababu hiyo river bado unaona wasee wanafarm nayo huko hivyo.
Mm.
Wasee wanafarm nayo all the way mpaka coast. Juu Athi River ni river kubwa sana bro. Si ndio?
Eh.
Hadi kuna place inaitangwa Athi River sijui what. Maybe unaweza sema hiyo river by the time inafika huko hivyo chini inakuwa ime clean up kidogo, but hapana. Hizo takataka huwezi niambia hazishukangi hadi kwa ocean.
Uh-huh. Eh, na si unaonaga kwanza huku Nairobi hadi watoi wanaogelea huko dufu.
Huko Nairobi lakini Lakini watu wenye wame grow up Nairobi pia wao sasa mnasemanga health ya watu ushago ndio nini? Ni strong. Watu wa Nairobi nao wanakuwaga na resilience. Hati unasikia mtu anaongelea Dufo Mpararo venye alijibamba.
Eh.
Wewe unadhani sasa ati wao walikuwa wanaogelea kwa river za maana kama za huko kwenu, river safi. Wase walikuwa wanaogelea kwa mto za black, mtu wangu.
Nyeusi.
River nyeusi, mtu wangu. Yaani hata siwezi. Mimi mara ya kwanza kuingia Nairobi, kamanda, nikaona river nyeusi na inanuka.
Eh.
Nilikuwa heartbroken. Unajuanga ile yenye nilivunjika roho.
Eh.
I saw those rivers and I knew I'm not supposed to live here. I should leave Nairobi whenever I get the opportunity. It's not the place to be.
Yeah. Eh, noma.
Hata kama uko Karen, Nairobi nayo ni chafu tu bado. Hata hewa pekee. Wase wangu wa Nairobi, kama hakuna kitu unafanya, we toka tu.
Sasa
Hiyo sio place hata ya kuweka mtoi kama uko na option.
Sasa na wenye wanalima tuseme wanyama hivi ng'ombe.
Unapata msee hadi ako na ng'ombe na
Ng'ombe kwa esto.
wale nao ni magangster. Kwanza watu wa Kahawa Sukari na Kahawa West.
Eh.
Unapata msee ako na ng'ombe hapo kwake kwa compound kake amezijengea ng'ombe tatu za maziwa. Ah! Huyo naye ni gangster.
Eh?
Na vile ng'ombe kuwa na kazi, bro.
Eh.
Mimi ng'ombe nao zi. Hawa sio wanakuwa noma.
But sasa unajua huko ndo vitu kama miti za vitu za cabbage zinaendanga zote za Githurai.
Sasa si unajua lazima kuwa organized venye utaifeed. Pale hivyo kuna chakula ya kubuy, kuna hizo kugather ni mambo ni mengi pale hivyo. Nairobi ni ngori.
Eh.
Mimi naonanga ni kama ukulima kuweka ng'ombe ushago ndio rahisi. Lakini wenye wameweka Nairobi pia ni wanoma. Unapata msee ameweka mpaka nguruwe. Nguruwe Nairobi, wewe ni gangster bana. Lakini nguruwe nayo mimi acha nikwambie kweli. Nguruwe kwanza kabisa mimi hata sikulangi nguruwe usikii.
By the way, ukulai nguruwe wewe.
Nguruwe bana, mimi nilikuja kupiga piga research. Nikaona nguruwe hapana. Kuna reason Waislamu hawakulangi nguruwe na kuna reason hata Bible yetu yenyewe inasema tusikule nguruwe.
Eh.
Kuna reason. Si story na ati spiritual ati ni wana wa Israeli ndio pekee walikuwa wameambiwa. Kwa nini walikuwa wameambiwa?
Eh.
Unaona? Na labda hata ndio sisi hao wana wa Israeli.
Eh.
Sasa pale hivyo nguruwe sasa usikii, nguruwe hata huwa isweat. Nguruwe haina functional sweat glands. Enda upige research, mtu wangu.
Eh.
Hiyo ni kumaanisha toxicity yenye iko kwa mwili. The only way nguruwe inaweza toa ni through pupu ama susu. Na sote tunajua hiyo itoshi. Unaona?
Kweli.
Kumaanisha nyama ya nguruwe yenyewe inaweza kuwa ni toxic kimpango. Nguruwe yenyewe kulingana na venye inakulanga uchafu na chochote na popote, inakuanga na maworms. Hakuna mnyama inabeba maworms kama nguruwe, mtu wangu. Usipo boil nyama ya nguruwe, you boil the hell out of hiyo nyama.
Eh.
Venye ilikuwa inaambiwa shetani aliingia kwa nguruwe. Boil the hell out of hiyo nyama. Na bado mimi nikikula nyama ya nguruwe, mtu wangu, natokeanga tu blisters kwa mdomo. Nani mwingine anakuwaga na hiyo experience? Juu pia wewe kuna siku uliniambia.
Lakini sio ni mafuta tu mingi ama?
Sijui kama ni mafuta. Kwani hakuna nyama ingine inakuwa na mafuta? Si tunakulanga pia ya mbuzi na unaona kabisa iko na mafuta inamwagika.
Eh.
Kwa nini nyama ya nguruwe nikikula inanitoanga tu blister kwa mdomo? Ah, so mimi nilipiga hesabu hivi nikaona it's not worth it. Hata sausage kwanza lazima niulize, is that pork? Thank you very much. No. Is a no from me.
Yeah.
Na juu hiyo story hadi nguruwe nakuwaga hadi kuifuga. Nakuwaga tu yani niko reserved. Unless sasa tuingie biashara ile serious.
Eh, juu iko do.
Juu nguruwe na iko do, alafu unajua nguruwe inazaanga in 4 months.
Ai.
Sio 5. 5 ni mbuzi. Nguruwe inazaanga in 4 months na inazaa twingi kama umeifeed vizuri. Na katoto kamoja ka nguruwe ni expert, mtu wangu. Kama unataka do, mtu wangu, ingia kwa biashara ya nguruwe. Lakini mimi na sitakula.
Okay.
Lakini iko do sana.
Okay.
Nguruwe iko pesa sana. Especially kuuza hao watoi.
Eh.
Watoi wa nguruwe.
Eh.
Kwa sababu nayo huwezi ikamua. Kama unasikia nguruwe iko na worms, imagine maziwa ya nguruwe.
Eh.
Ah, mtu wangu, nguruwe ni noma. Inaitwa Kaniko.
Kaniko.
Mr. Oink Oink.
Sasa Asians wote si wataisha basi. Kwanza wa China.
Wachina wanapenda nguruwe, mtu wangu.
Wanapenda pork.
Lakini wao wanajua kupika hizi vitu. Sijui kama ushai realize hao watu kupika hiyo kitu hadi inaiva.
Eh, wewe upika.
Wao upika. Although kuna vitu zingine pia wanakulanga raw mpaka unashangaa, ai, rada ya huyu naye. Sio na wale watu wakadem kamekula sijui ni octopus ama ni nini.
Eh.
Mpaka inajishika hivi isimezwe. Inameza. Inakwambia Wachina wale unaweza China bana, unaweza dhani umepata best mnashinda na yeye, kumbe wewe ndiye sapa yake. Ni noma China.
Eh.
Kidogo wanakusosi.
Eh.
Ah, wale wanakanga kusosi hadi msee. Ni noma. We, ingia ndani wewe. Nyinyi msitoke nyinyi. We, usikubali zitoke.
Sawa.
Ingia, ingia, ingia. Bas, good. Very nice. Wewe Ruto wewe. Wewe ndio uko hapa hivi eh? Wewe ndiye nimeachia hapa Ruto. Hiyo ni ndume inaitwa Ruto.
Ile.
Hiyo ndio kusema hapa. Hiyo ni ngori. Niliona niite Ruto juu sasa.
Eh.
Tumejaribu kushukisha Ruto ashuki.
Eh.
Yeye ndiye kunyamba hii Kenya. Ruto ni G.
Eh.
Haya. Unajua unaweza ona nikisukuma sukuma hiyo kuku na vifaranga hivi.
Mm.
Bro, mimi hakuna kitu naogopa mpaka wa leo kama kuku iko na vifaranga.
Mm.
Hii ni venye iko friendly kidogo.
Eh.
Mimi ai, wewe unasema nini? Hadi mwanaume hata unaweza pata hata budako sasa anaogopa kuku iko na vifaranga.
Eh.
Kuku iko na vifaranga bro, ishainitoa mbio mpaka wa leo nakuanga na hiyo trauma.
Eh.
Ilikasirika bana.
Mm.
Ikafura hivi ya hivi ikanitoa mbio, ikanikanyaga, ilikanyaga hapa hivi na kichwa.
Eish.
Ikanigwara.
Ala?
Kutoka hiyo siku nikajua kuku iko na vifaranga.
Eh.
Na wasichana wa Nairobi bila protection.
Eh.
Hizo vitu mbili. Kuku iko na vifaranga na kaswende.
Eh.
Hizo vitu mbili.
Eh.
Ogopa sana.
Sasa imagine bata mzinga iko na watoto. Eh?
Bata mzinga kama inakuwaga aggressive hata bila peke yake.
Eh.
Wewe usikii kuna kuwaga na ile theory ya ati bata mzinga.
Eh. Eh.
Kama mmepanga kuikula leo hamfai kubonga, inaweza sikia.
Eh.
Alafu ipandishe sumu.
Eh.
Inaachilia sumu kwa nyama.
Eh.
Mkikula mna dead.
Ni ukweli by the way.
Ai, stories za jaba hizo. Wewe
Hata mimi nilikuwa nishaamini bana.
Ai. Stories za jaba mtu wangu.
Eh.
Kuna anko yangu anakuwa na mabata mzinga mpaka wa leo.
Eh.
Na unajua alianzia aje?
Mm.
Kuna jamaa fulani amelisha mabata mzinga huko kwa mlima, kuna mlima yuko hapo karibu na kwake.
Mm.
So siku moja bata mzinga ishabebwa na mwewe. Kitoto kitoto ishi.
Eh. Oh.
Anko yangu naye ni kama alikuanga kwa military mtu wangu, alikuwa na fandiri.
Mm.
Alikuwa na fea.
Eh.
Akaona ndio hiyo mwewe na imebeba ni kama inashindwa shindwa.
Eh.
Tiaba!
Eh.
Ikaachilia.
Eh.
Kikashuka hapo hivyo, kilikuwa kimevunjika mguu, akakitengeneza mguu.
Eh.
Kutoka hiyo siku
Akakuwa farmer wa hizo vitu.
akakuwa mkulima mpaka wa leo hajai kosa bata mzinga kwake.
Eh, nazo zinapitaga na nyasi.
Sijui kama ako nazo hadi ya leo by the way, lakini amekuanga nazo for so long.
Mm. Nazo si hukulaga nyasi.
Bata mzinga hapana, wewe unaongelea duck.
Oh, bat. Oh, yani bata zenyewe.
Mimi naongelea turkey.
Oh, turkey.
Turkey. Turkey kama ile ya Amerika yenye wanakulanga Thanksgiving.
Eh.
Acha tumalizie hapa hivi sasa ndio nimalizie kumwaga maji pale. Leo nao maji ilijaa hadi ikamwagika mtu wangu. Sasa tumeingia katika ile weather ya solar.
Mm.
Hapa nahitaji wheelbarrow bwana. Na mlitusi Ruto akipeana wheelbarrow. Sasa namna saa hii nahitaji bwana. Mtu aongee na Ruto bwana.
Mm.
Nahitaji wheelbarrow hapa hivi. Itumbi ayo. Kwa wapi Itumbi? Nitumanishie wheelbarrow. Unajua Itumbi inamaanisha nini?
Mm.
Mayai bro.
Ai.
Si ni Etube.
Itumbi anakuwaga Mkikuyu.
I think ni Waembu. I think ni Mwembu. If I'm not wrong.
Okay.
Itumbi. Itumbi, Dr. King'ori, Mansuda. Hao wote ni Waembu.
Bensoul na Ticha Wanjiku.
Wanjiku ni Waembu pana.
Mm. Ticha Wanjiku ni Mwembu. Waembu.
Uongo.
I swear.
Walai.
I swear.
Lakini anaongeangi Kiembu
Eh, amegrow Mombasa.
na Kikuyu.
Eh, ajui Kikuyu ya ukweli, anajua Kiembu. Na hata hiyo haijui fiti, si, haja kugrow huko.
Ai.
Eh.
Unajua ukigrow, hata ukigrow Nairobi na hamna pesa, lazima ujue Kikwenu.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Masonko ndio unapatanga nasikianga lakini siwezi ongea.
Eh.
Mugeni. Mbetagwa Karemi. Mbetagwa Karemi. Gweto ni Meru. If you don't shut up that your mouth.
Takupiga bare.
If you shut up. Lakini kama umesota, hata bana mukuru bana kuga bana mukuru. Kumbe. Uli grow up wapi hapa hivi Mlolongo? Lakini Mlolongo nayo hata ukue Mjaluo, lazima ujue Kikamba.
Somehow.
Ati uko Mlolongo na ujue Kikamba, hauwezi survive. Wende tebanango. Uje ile ashiti ile. Wende tebanango. Sasa hizi manyasi, usikia hadi nikurudisha nimerudisha bana, hizo kuku zilikuwa zimetoanisha.
Walai.
Bana. Hizo kuku sizitufungulii tena. Hizo kuku sasa zitakuwa prisoners. Hakuna kutoka. Zitakaa hapa. Sisi nishazijengea mawaya mesia bado ni free range. Limited freedom. Hapo ni kama democracy mtu wangu.
Umeona wanataka kuanza kutax dengu.
Ai, wasiguze hapo.
Eh?
Wasiguze dengu cha hapo mtu wangu. Watu wanataka kuwa comrades. Sasa unajua comrades ndio majenzi. Sasa mmeguza mabaya. Mmeguza haya mtu wangu.
Sasa wana tax dengu aje pia wao.
Kuna vitu hamtacheza nazo, dengu na Kasmuel.
Eh.
Na pia Wanjigi mwachane na yeye.
Eh.
Cheki dengu.
Eh.
Lakini hizo stories za kuanza kutax machakula au sijui nini ma permit, kusema tu ukweli
Eh. Eh.
Enyewe kusema ukweli hata mimi sijui bana.
Nani anafikiriaga vitu kama hizo sasa? Huyu ana kazi ya kufanya huyo.
Si ati hana kazi ya kufanya. Sasa unapatanga hizo ni mavitu zenye. Kuna msee fulani analeta tu sheria zake fulani zenye ata benefit vibaya sana.
Ehe.
Na at the end of the day nyinyi ndio mtaumia. Unaelewa?
Eh.
Juu sasa kitu kama hiyo hakuna vile unaweza inini. Hauwezi tetea kitu kama hiyo. Sasa mwenye anakuja na sheria kama hiyo hata ukimuuliza anaweza sema ni nini sasa? Hata inatusaidia aje? Unaona?
Eh.
Juu sasa vitu zingine nazo saa zingine naye hata kama saa zingine unakontroliwa na watu wa majuu, vitu zingine pia unawaambia hapana, hizo tumekataa.
Unataxaje dengu?
Unakumbuka kama Unyo wakati aliambia Obama face to face.
Eh.
Hizo ni nani issue.
Eh.
Ukikuja huku msiongelee vitu kama hizo. Nyinyi hiyo ni mambo yetu.
Eh.
Saa zingine pia inahitajika kichwa ngumu kidogo.
Kweli.
Hawezi niambia wasee wana kucontrol tu hivyo. Ai. Ai, Mheshimiwa Ruto wewe pia wewe hapana, usikubali pia kukontroliwa sana. Ai, kama ni vita pia waseme tupigane na wao. Kwani watu tutaishi kuogopa watu wa majuu? Ai.
Lakini unaweza pata wanasema hivyo ndio hiyo kitu ikuwe controversial, wa divert attention yenyu.
Si story na attention bro. Enda ufuatilie story za machakula. Enda upige hiyo research. Enda upige research ya mambo ya chakula na wasee wenye wanataka kuicontrol. Enda upige hey, bro. Unaona nimehamia kwa shamba huku hivi kulima vitu zangu, unaona mimi ni fala. Bro.
Sawa, Mr. Independent.
Bro. Mr. Independent. Achana mimi. Hiyo story hata nimekasirika. Hata umenikasirisha kamanda.
Usijam, usijam Jasper.
Ni jam na hii video iishe.
Saa ni juu ya dengu.
We hujui ndengu chapati ni nini wewe?
Huh?
Asanteni sana kwa kuwatch. Tupatane kwa video next. Kama uko hapa na hujasubscribe wewe ni mtiaji. Na uhit notification bell na ulike na ucomment.
Ndio.
Vitu mzuri mzuri. Nataka kutax dengu. Ndio kidogo wata tax oxygen.
Usikasirike.